Msenge, mamake Msenge wewe, Msenge, Msenge wewe jamani, na video zake naziposti sio muda mtaziona.
Sasa haya. Sasa usizuie simu yangu. Usizuie simu yangu. Sasa umekuja wewe alafu unaondoka wewe. Umekuja wewe alafu unaondoka wewe, ndo nini sasa?
Habari zenu waungwana, habari za kichioni chioni. Jamani, leo tuna kichambo kipya, leo tuna kichambo kipya jamani. Tunamwambia huyu anajifanya anaitwa Kirey, maana anajifanya. Tunamwambia vipi Kirey akome, ashike adabu yake. Leo tuna kichambo chake hapa, tutamchamba, tutamsuuza. Asitake kushindana na watu, anajifanya kwa yeye anayaweza, anajifanya yeye mgomvi, akifuatwa bibi baru lake anakimbia. We kama mwanamke kweli, sio unakwenda madukani unaharibu bidhaa za watu, unaharibu vitu vya watu ukilipishwa shimia huna nyoo. Malaya mzulfu we, malaya huna ta kiwanja, malaya huna tabaskeli, malaya chamana huna lileta kula kutikisha mjini ukaonekana kama we mwanamke huna bibi. Alafu labda nikwambie kitu kimoja Kirey, labda nikueleze kitu kimoja Kirey. Ukitaka kugombana na watu wa kimchini mchini lazima uwe na kadi ya manjano dada yake, uwe umepima. Maanake mambo ya kupigana pigana bibi, ya kusokotana sokotana, usije ukatafuna watu bibi ukawapa ARV usije ukawapa HIV wakaja wakatumia ARV. Upo. Ukitaka kugombana na watu kwanza wa kimchini mchini lazima ukapime, umenielewa? Lazima ukapime. Kwa hiyo huu ni ujumbe wako leo Kirey tunakupa, sijui tumeelewana Kiswahili kipengele hicho. Halafu kitu kingine, ukitaka kugombana na watu usikimbie dada, wewe si unayaweza, si unaweza ugomvi. Ukitafuta unakimbia bibi, unajifanya hutaki kuchukuliwa bwana wako wakati wewe mwenyewe umemchukua huyo bwana, umeenda kumroga. Upo upate mali na mali hupati bibi, upo maana tasa uzai. Nani asiyokujua wewe mwenyewe mwizi? Oh, watu sijui fulani ananibia mume, wewe mwenyewe mwizi, na mali za watu ulizoharibu dukani utazilipa. Wewe kama mwanamke kweli jitokeze, tumeelewana? Maanake leo umekwenda mumeo anaitwa Sam, umenifahamu? Leo umeenda dukani kwa Bamu, umeenda kufanya yani uharibifu. Jamani, video hiyo hapo tunaiweka muone kama huyu Kirey kaenda kufanya fujo dukani kwa watu, kaharibu vitu vya watu. Kwa hiyo wewe mume wake unaitwa Sam, unatakiwa ukalipe bidhaa aloharibu mkeo. Upo mkeo kwanza kampimishe HIV ndipo kae naye ulale naye. Hana taki mwili mwanamke mbaya, halafu anataka kushindana na watu wa kimchini mchini. Ukome, ushike adabu yako nyoo. Malaya mzulfu we, malaya huna hata shepu, malaya unajifanya unaweza ugomvi, mbona unakimbia wewe? Kama mwanamke kweli ukifuatwa usikimbie, malaya mchafu nyoo. Malaya hujui hata kusafisha kuma wachi kuma yako hairambi kwa sababu hujui hata kuitia asali na sila. Kuma inatakiwa itiwe asali, kuma inatakiwa itiwe sila bibi, upo ipate kuchangamka kimchini mchini. Nashangaa wewe unataka kushindana na watu wa kimchini mchini, utaweza? Jamani, huyu mtakapomwona popote huyu Kirey huyu, msije mkamgusa bibi mpaka akuoneshe kadi ya njano. Maanake tukionyesha kadi ya redi tunamtoa nchi out kabisa. Kwa hiyo aonyeshe kadi ya njano alafu ndipo agombane na watu. Alafu kama yeye kweli anaweza shamsham mambo ya ugomvi ugomvi, anakimbilia nini? Ye mwanamke kweli unakimbiani? Sasa ili fujo alilofanya watu wanasema utawalipa, na we mume wake unaitwa Sam, utalipa bidhaa ambazo kaenda kuharibu mkeo dukani kwa watu kwa Bamu. Video kama inavyojionyesha hapo juu jamani, anavyoharibu vitu vya watu, anavyotukana watu, anajifanya naweza ugomvi, alafu anakimbia, anakimbilia nini? Van Damme anakimbia. Steringi mmoja tu mchini Mauzinde, mtoto akiulaya ulaya. Upo sifi bibi, nkifa mchezo ndo umekwisha. Tatia. Kwa hiyo salamu hizi za Jolie, salamu hizi za Jolie zimfikie Kirey. Huyo Kirey jamani, unaambiwa na Jolie usitake kushindana naye. Kwanza Jolie ye mrefu, hashindani na watu wafupi wafupi walokaa kama kutu ya mwisho, walokaa kama kufuli ya mlangoni. Maana huna hadhi mchini, huna haiba ya kike, unataka kushindana na Jolie utamweza wapi? Jolie yuko juu kama valu mkundu juu. Wewe ujikwai. Tiatia hawezi kugombana na wewe. Umenifahamu? Huna maisha, huna chochote, huna chamana na mumeo atakuibia dada. Upo we, mambo si huyawezi. Kumachapwa, kumachafu, kuma haina ta asali, haipakwi asali wala sila dada. Haitiwi kikuba la sumini.
Atakutaka naye huyo mwanamume sio anakaa nawe kwa kuwa umemroga tu. Marogo dada, kapime HIV. Ukitaka kushindana na watu uwe na kadi ya njano. Ukitaka kushindana na watu mchini uwe na kadi ya njano dada, eh? Usiwe na red card bibi, ukawa watu umeungua ukataka kuambukiza watu bibi. Nani asiyokujua jamani? Atakayemwona huyu Kirey bibi akimbie baru lake, yani ampishe pima mia asije akapata virus. Tena anakwambia Jolie, anakwambia Jolie, hizi salamu zikufikie kwa mapana. Anakwambia Jolie we Kirey, anakwambia Jolie umkome, umshike adabu yako. Umenifahamu eh? We kama mwanamke kweli unamkimbia nini? Nyo! Ukome ushike adabu yako, malaya mchafu we. Malaya huna hata kiwanja, malaya huna hata nyumba, malaya huna hata baskeli, malaya hata mkokoteni basi unakushinda dada. Basi angalau baskeli huna, umiliki chochote, malaya unaenda kuharibu mali za watu, umekusudia nini? Nyo! Mzulfu, ukome ushika adabu yako mwana kumani na kuma we. Ipitayo kivuma upande shaba upande chuma. Nyo! Ukome kwenda madukani kwa watu kaenda kuharibu mali, pshimia kulipa huna. Mchafu mkubwa jamani, kaungua huyo Kirey.